Mtazamaji wa Cliff TV, ambapo nakukaribishe kwenye YouTube channel yetu ya Cliff TV 4675. Ile ambapo unafanya tu ni kuweza kutype ama unapoenda kwa YouTube channel unatafuta ile ya Cliff TV. Cliff TV ni 40, alafu kisha unaweka 4675, alafu utakuwa unapata pale Cliff TV na unapata kutazama video murwa kabisa ambazo utapata kufurahia, hazina uchafu wowote ndani, ziko na unaweza watch na yeyote yule. Hata ukiwa na mtoto utawatch, ukiwa na bamkwe au mamkwe utawatch, hazina mambo mengine ya kiuchafu uchafu ndani. Kwa hivyo karibu sana, nashukuru sana kuendelea kufuatilia vile vile pia wote ambao wameendelea kufuatilia katika bara lote la Afrika, vile vile pia kule majuu, nashukuru sana kuendelea kufuatilia. Kwa hivyo siku ya leo nimeweza kuleta, niko naye mgeni katika ndani ya Cliff TV ambayo ninataka tuweze kujua kutoka kwake. Ni msanii ambaye ni tajika, naweza kumuita msanii tajika ambaye tumekuwa tunamsikia kila mara kwa vyombo vya habari na vile vile pia kuna ila aliweza kwa, ni mmoja wapo ambao ameweza kujishindia zile awards ambazo aliweza kujishindia. Atatuelezea ni wapi na ni nini ilifanyika. Kwa hivyo wacha niweza kuchukua nafasi hii ili ya kwamba nimkaribishe, utakuwa unamtazama mwenyewe. Sitaki kuelezea ni nani huyu, wacha niweze kumkaribisha ndani ya Cliff TV ili ya kwamba aweze kuka. Karibu sana, karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Labda katika Cliff TV nimeweza kuintroduce na nataka tu uelezee kwamba wewe mwenyewe jina lako ni nani ambaye la usanii.
Oh, jina la usanii mimi najulikana kama Reverend Papa Shipakusi.
Reverend Papa Shipakusi. Reverend ni kumaanisha, kwa sababu mimi najua kwamba Reverend ni wale ambao ni wachungaji ama wahudumu wa Injili.
Reverend ni mkubwa. Jina Reverend inamaanisha mkubwa wa wengine. Yaani wewe unalichukulia kiinjili na
Kumaanisha uko na kanisa ama nini?
kanisa lipo, mimi ni mshirika wa kanisa fulani, lakini kiusanii mimi ni mkubwa wao.
Okay. Kumaanisha kuna wale wachungaji wako chini na wewe ndio unapokea sasa ile sadaka kubwa kubwa.
Kuna wale wadogo, wewe wako chini yao. Alafu kuna waumini pia.
Sadaka kubwa kubwa zinakuja kwa wewe.
Ni kwangu mimi.
Okay, asante. Kwa hivyo karibu sana katika hii Cliff TV. Na wacha niuelezee Reverend Shipakusi ni nani?
Reverend Shipakusi ni Mkenya, amezaliwa magharibi mwa Kenya. Na huyu Reverend alizaliwa miaka 48 iliyopita katika kijiji kimoja kinaitwa Chombeli, kata ndogo ya Sasala, kata ya Shamberere, kaunti ndogo ya Malava, kaunti ya Kakamega. Pale ndipo nchi ni ya Kenya.
Inji. Oh.
Naam.
Asante sana. Kwa hivyo wewe ni nini iliweza kuvutia mpaka ukaona kwamba uingie katika ile ulingo wa usanii hadi ukaweza kubobea namna hivi?
Mimi siwezi sema kuna kitu kilinichochea. Usanii nimezaliwa nao. Tangu tu nilipozaliwa day one nilizaliwa na usanii. Mwanzo nikikupa historia kidogo tu, nilipozaliwa, nilizaliwa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka wa 1277. Kwanza tarehe yenyewe inakupa mambo tofauti.
Tarehe yenyewe tarehe yenyewe inakuonyesha tu ni nani.
Na kwanza ndugu yangu, nilipozaliwa hiyo tarehe, mama alijifungua na alikuwa ndani ya bafu akioga. Sasa mama akatumana kwamba waende, wakatuma dada yangu aite mtu akuja kumsaidia. Ikawa wanachukulia kwamba hiyo tarehe ni tarehe ya uongo. Sasa dadangu akawa anaenda kuita mtu, wanajua ni tarehe ya uongo, hawakuji kusaidia mamangu. Mimi ningekufa hata singekuwa.
Yaani okay, wewe mtazamaji ambao umezaliwa tarehe 1 unapata haya tarehe 1 mwezi wa 4 ambayo ni siku ngumu sana ambayo mtu kukuamini kwa yale ambayo unasema inakuwa ni nadra sana. Kwa sababu sasa Shipakusi amezaliwa katika bafuni pale, mama anatumanisha, lakini watu kila mtu anasema hii ni uongo. Sasa ikawa kawaje pale?
Sasa mama aliweza kukaa hapa ndani ya bafu kuanzia asubuhi mpaka karibu jioni, hapati usaidizi wowote. Ikabidi yeye mwenyewe ajisaidie na anisaidie na mimi pia.
Ndiposa akatoka karudi kwa nyumba. Jioni ndio watu wanajua jua, oh, kumbe huyu mama amejifungua, oh nini hivyo.
Haikuwa uongo.
Ah, ilikuwa ukweli na wao walichukulia kwamba ni naam.
Sasa ndio watu wanajua kwamba haikuwa ni utani, sasa ndio wanapata kuthibitisha kwamba ni ukweli.
Eh, kabisa. Wakagundua kwamba oh, kumbe mtoto kazaliwa, oh, ni mtoto wa kiume, ndio huyu Shipakhusi sasa.
Sasa baada ya kuzaliwa ilikuwa tu hadi wakati ulipokuwa sasa mkubwa, mtu mzima, ndio ukaweza kuona kwamba sasa niingie katika hali ya usanii, ama ulianzia wapi sasa?
Ah ah. Ah ah. Nilipozaliwa nimekuambia hiyo ilikuwa mwanzo tu. Kuzaliwa kwenyewe kimiujiza, kimiujiza.
Sasa ndio uonekana sasa kwa umati sasa.
Hawakuamini kwamba nimezaliwa. Na nilipoanza kukua kuwa, nyanyangu mzazi, mzaa baba huyo, alikuwa ni msanii tosha. Bobea kabisa. Alikuwa kwenye makanisa akikuja pale anatumbuiza watu. Nami nikaanza nikiwa mdogo. Nyanya yuko pale mbele anatumbuiza na mimi niko pale pale tunatumbuiza na yeye. Ananiambia tukifika pale hivi utalia na mimi nije nikubembeleze nikupatie matiti unyonye pale kwenye jukwaa.
Jukwaa.
Unaonyesha kwamba mama mkongwe kabisa hakuna mtoto, na mtoto akipewa matiti anyonye ananyamaza. Mimi huyo nilianza usanii nikiwa mdogo sana, tukiwa na nyanyangu wawili.
Sasa wewe na nyanyako wawili tu hivyo mnaenda jukwaa.
Yeah, tulikuwa tunaingia jukwani, tuko nyumbani, ananiambia nikienda hapo mtafanya hivi.
Haukuogopa ukaanza kulia kule nje ya kwamba mimi sitaweza kwenda mbele ya watu?
Ndio nimekuambia usanii nimezaliwa nao. Sasa nitalia nini na mimi mwenyewe msanii kuzaliwa?
Ikawaje? Okay, na shuleni napo pale shuleni.
Aha. Pale nilikuwa naeleza maisha ya pale chini kabla niingie shule. Kuingia shuleni, michezo ya kuigiza mimi nilikuwa mbele. Mimi ndio nilikuwa ninaweza kukaa chini, niandike mchezo fulani, nilete kwenye darasa, nielezee wenzangu kwamba tucheze hivi, tucheze hivi, tucheze hivi. Tukienda kwa mashindano ya darasa, yani inter classes, tunakuwa washindi. Tunakuwa washindi kabisa, hata walimu wanafurahia. Tukienda sasa michezo ya nje, sasa shule zinaenda kushindana. Nikitoa mchezo wangu nikae chini nifikirie, nilete pale, tunakuwa washindi. Na tuliweza kufika mbali.
Sasa katika ile hali ukiwa shuleni, ukiwa mdogo pale, ni nani haswa sana kwa wasanii ambao ulikuwa unatazama, ukimtazama mpaka anakuvutia hata mwenyewe unachipa ile motisha ya kuweza kufanya kuendelea na usanii?
Mwanzo TV hazikuwa, runinga hazikuwa. Sasa sikujua wasanii wengi, lakini pale ambapo nilikuwa access sasa kwenye mitandao na kuanza kuona, kuna jamaa mmoja alinifurahisha sana ambaye ni marehemu. Nasikitika kwamba alitoweka kabla tuweze kucheza na yeye. Nilitaka sana tucheze na yeye na ni Papa Shirandula.
Shirandula.
Yes. Yeye alikuwa ananivutia. Na kwamba nilipokuwa nikiona akicheza clips zake, nilikuwa naona kama ako focused na ana malengo, na jinsi ambavyo alikuwa akileta, alikuwa ananifurahisha sana. Alafu pia kuna msanii wa sasa ambaye walikuwa wanacheza na huyo huyo Papa Wilbroda.
Wilbroda.
Hakika the two wale wawili walinivutia sana, na ni ombi langu kwamba one of these good days nitakuwa ninacheza na Wilbroda.
Wilbroda anasikia.
Naam.
Wilbroda Shipakusire, Reverend Papa Shipakusi anakutamani sana mkutane.
Yani
Nafikiri kwamba kupitia kwa hii YouTube channel Cliff TV utakuwa unapata na utafute mahali anaweza pata namna gani?
ananipata kwa simu mimi, namba yangu ya simu ni 0723850773. 0723580773.
Asante sana. Kwa hivyo tukitamatisha kwamba ni wewe unajiona wapi mbeleni?
Mbeleni najiona nikiwa na studio yangu, nikiwa na kikundi ambacho mimi mwenyewe nimekilea katika maswala ya usanii na nikicheza na wasanii wakubwa kama vile nimekuambia Wilbroda, kama vile akina Victor tumekuwa na wao, kina Smart Joker tumekuwa na wao, na ningependa sana sisi wote wasanii wa kutoka magharibi mwa Kenya tuungane tucheze clip moja safi sana na watu watapenda.
Kuna wakati pia umewahi kuwa naye msanii tajika sana anaitwa Victor.
Yeah.
Naman, yes.
Naman. Ujinga za Victor Naman.
Yeah, yeye naye na ujinga. Nazipenda sana hizo ujinga zake.
Okay, kuhusiana na mambo na nishani, kutuzwa, umeenda mahali ukaperform, ukaambiwa sasa hongera kwa kazi yako. Imekuwa
Yani pale pa kutuzwa ndio kuna shida. Mimi sijawahi tuzwa nikapewa pesa. Ni tuzo ninayopewa ni kupigiwa makofi kwamba Shipakusi umefanya vizuri nini hivyo, lakini kupewa pesa bado.
Kuna wakati umeenda Musti.
Naam. Pale wakati wa corona. Wakati wa corona hapo nashukuru sana rais aliyekuweko Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alipoona, nilikuwa nimecheza clip moja na mtoto wangu. Tulicheza na yeye kwamba wachungaji walikuwa wanagaidi sheria na amri za Wizara ya Afya kwa kutembelea maboma ya watu wakisema kwamba wanaomba.
Corona.
Pale niliweza kuona si vizuri, nikacheza clip moja pale na mtoto mdogo ambaye ni Bridget akaweza kunifukuza mimi nikiwa kama mchungaji. Akanifukuza, na wale wanaohusika walipoona hiyo clip wakaipeleka kwenye kamati ambayo ilikuwa inasimamia masuala ya corona, wakaona ya kwamba hii clip ni mzuri sana, ikaweza kuchezwa kwenye media, wakaweza kuona na nikaweza kutuzwa pale. Nilipewa kitu kidogo sabuni
Kutoka kwa nani?
kutoka kwa Wizara ya masuala ya jinsia na jamii, social services.
Ya afya.
Naam.
Okay. Natumai hiyo ilikuwa kitu kubwa kwa sababu wizara si kitu ndogo. Kwa hivyo nashukuru sana.
Kabisa.
Na labda kama katika nyumbani mwako kwa wale watoto wako hivi ama yeyote pale nyumbani, kuna yule ambaye anachukua anatembea katika nyayo zako?
Wapo wawili. Kuna wawili ambao tuseme hata si wawili, ni karibu wote. Because wakati tunacheza utaona mkubwa anasema ya kwamba mimi nitashika kamera. Ngaja pia anacheza part yake. Na mwingine naye anakaa kando kukuelekeza, anasema ya kwamba hapa mcheze hivi, hapa mcheze hivi, hapa mcheze hivi. Anacheza, ana direct vile tunacheza ule mchezo wetu. Mimi nikishauandika, kuna yule ambaye anafuatilia kusema kwamba hamkuenda vile mlikuwa mmeandika.
Mmeandika.
Na kuna hao wadogo ambao wanacheza sasa sehemu, wanachukua sehemu fulani. Wanacheza, nasema kwamba mimi nitacheza sehemu hii, mimi nitacheza sehemu hii. Na unapata wamecheza vizuri sana.
Okay.
Naam.
Na scripting nani hukufanyia?
Mimi mwenyewe naweza kukaa nione kwa masuala haya ambayo ninaona. Kwa mfano saa hizi naenda sokoni pale, nione mama labda anakejeliwa na ule muuzaji. Nitacheza pale. Nikiwa kanisani pale naona vile wachungaji wanawafanyia wale waumini. Napata maudhui pale na ninaenda nakaa chini naandika.
Okay.
Naam.
Na mbona ukasema tu ukaona tu kwamba ujiite Reverend Papa Shipakusi ambapo sio jina lingine?
Naam, pale sasa mwenzangu ama mtazamaji, ningependa kueleza kiundani kidogo kwa sababu niliona nijiite Reverend Papa Shipakusi kwa sababu moja. Mimi napenda sana dini, napenda Injili. Lakini yale ambayo viongozi wale mapasta wanafanya si mazuri. Mara nyingi wanawadhulumu waumini wao.
Sio wote, ni baadhi.
Nimesema mara nyingi, baadhi ya wachungaji wanawadhulumu waumini wao, wanawaibia waumini wao, na kwa njia nikaona njia rahisi ambayo ninaweza kuelezea na kuwafunza hawa wachungaji na waumini kwa njia rahisi bila kuleta mzozo katikati, mimi niwe reverend.
Baadhi.
Nikisha kuwa reverend, nitafanya yale ambayo wachungaji wanafanya ili waone kwamba huyu mchungaji hajafanya vizuri, na wao wajiulize ndani yao, je, wao wanafanya vizuri? Naam.
Asante sana. Nashukuru. Kwa hivyo mtazamaji unazidi kutazama Cliff TV 4675 ambapo tuko hapa live, niko na mgeni wangu ambaye ni Reverend Papa Shipakusi. Yuko na jina lake kamili, utakuwa unalipata Jina lake kamili. Hebu niambie jina lake kamili, lako kamili, jina kamili.
Hilo nitasema nikiondoka. Ningependa tu kusema kuelezea mtazamaji na msikilizaji kwamba tuko hapa full full kabisa, niko hapa full na mwenzangu ako hapa full, kwa hivyo sisi wote tuko hapa, tuko full.
mtazamaji Full si?
Tuko full hapa.
Hapana. Sio hiyo Full gani?
Tuko full.
Hiyo umepoteza.
Alafu pia ningependa tu kusema ya kwamba mimi kama Reverend Papa Shipakusi sasa nataka nirudi, niko kwa stage sasa. Wacha hiyo venye umekuwa ukiniuliza. Mimi sasa hapa tuko ndani ya studio. Hapo ndani ya Cliff TV na tuko full kabisa. Mimi na Cliff tuko full.
Woi, nimekufa. Nimekufa. Full.
Tuko full. Na sasa ningekuambia tu ya kwamba endelea kufuatilia na Reverend Papa Shipakusi atarudi tena kuja kukuletea ka clip kadogo, yeye pamoja na wale ambao huwa anacheza na wao, na utapenda.
Kuna swali ya kwamba ulikuwa umekuwa kwa radio sana 102.2 Lubao FM.
Naam.
Na nini sasa unarudi lini hewani?
Karibuni. Karibuni nitakuwa ninarudi na katika breakfast show nitakuwa narudi kwenye wanaita
entrepreneurship.
Entrepreneur na nikuja pia kwa vernacular. Mi nakuanga kwa vernacular, napendanga hiyo.
Vernacular sasa unaongea lugha gani? Gani?
Vernacular, mimi nimebarikiwa na Mungu, ninaweza kuzungumza lugha za Western.
Kibukusu?
Kibukusu kidogo kinanishinda, lakini ukikuja Kinyore, Kimaragoli, Kitiriki, Kikabarasi, Kitsotso, Kidakho, Kisukha.
Kitiriki. Ongea Kitiriki.
Iwe khubola ndina kwere? Inze mbola ndi lwenu bwangu ubu ndi ninza ngalukhe. Ndenya ninditse mu radio khumolomekho ni munye. Muhulire Reverend akalukhe. Nindi wene bananga Papa Shipakusi.
Asante sana. Urio muno.
Asante.
Okhabere Mubukusu khane nekhakhwelekho esie Bungoma.
Ese Ese namanya Bungoma.
Omanyire esie Bungoma? Lubukusu mala somanyire tawe, sokachula ta, lwene sokachula ta.
Ese nama nini Ndengelwa. Sub location.
Asante sana. Kwa hivyo mtazamaji, nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Endelea kufuatilia Cliff TV 4675 ambapo tunakuwa kwenye YouTube channel, ambapo tutakuwa tunaendelea kila wakati, tunaendelea pale. Na endelea kumbuka pia kuweza kusubscribe na vile vile pia kulike na kushare ili ya kwamba tuweze kuendelea vizuri. Na nimalizie neno lako la mwisho ukihimiza pia yule ambaye anatamani ama ni msanii pia.
Ningependa kuhimiza wale ambao labda ni wasanii ambao wanaanza kuinuka, kusema ya kwamba barabara ni ngumu. Si rahisi vile unavyofikiria kwamba utainuka ukiwa msanii na upate ama usifike kwa siku moja. La hasha. Kwa hivyo ni bidii na kujitolea na kujituma, ndiposa ukaweze kuendelea mbele. Na kwa wasanii ambao mmesonga pale juu, ninaomba tu ya kwamba muweze kusaidia wasanii ambao wanakuja kwa kuweza kuwaleta, kuweka kwenye mitandao, kwenye platform zenu, ili waweze kuinuka nao, ili wakati mtakapoondoka na wao waweze kuchukua nafasi ile. Na nikimaliza, nasema kwamba majina yangu kamili ni Maleche Caleb Amin, lakini jina la stage naniita Papa Shipakusi.
Asante sana. Yuko pia na ndugu yake, nitakuwa namleta siku nyingine. Huyo ndugu yako huwa anaitwa nani?
Ndugu yangu anaitwa Mheshimiwa Baba Omondi.
Baba Omondi. Saa hizi najua yuko na Prado yake, ameenda mbali sana.
Yeye ni mheshimiwa.
Asante mtazamaji, nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kwenye Cliff TV. Endelea kufuatilia vile vile kwenye mitandao. Asante sana. Ambaye nimekuwa naye mgeni wetu ambaye ni Reverend Papa Shipakusi, na nyuma ya kamera ni kijana ambaye cameraman wetu ambaye ni Kore, kijana Edgar Kore, ambaye ni mwanahabari wetu wa kituo cha 102.2 Lubao FM. Pia vile vile endelea kufuatilia pia Lubao FM ambayo tunatupata vile vile kwenye www.lubaofm.co.ke, ambayo tunatupata kwenye website yetu. Asante, mie ni Sajida Wycliffe, ambaye ni hashtag yangu ni Papa Sajida.